Lipo swali la haraka la muhimu limenifikia kwa njia ya maimamu zangu wengi wakinisisitiza nisichelewe kulijibu, maana kumeanza malumbano na tofauti na mkogotano huko nyumbani. Inasema kwamba imesikika sauti ya mheshimiwa kiongozi wa Waislamu Burundi akiwaamuru watu wajitahidi kuomba kunuti kwenye swala zao za faradhi ili Allah warufaishie janga hili la magonjwa ya korona. Lakini hapa na pale kumesikika fatwa za baadhi zinasema kwamba jambo hilo ni uzushi, halikubaliwi. Kwa hiyo maimamu zangu wa kunizania kheri wanaomba niwape mwanga, wanafanya nini sasa? Huyo ni mmoja katika maimamu zetu wapendwa, tumsikilize anasema vipi.
Na swala ni hili: je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuomba dua au Mtume aliwahi kuleta kunuti katika maradhi mabaya ya kuambukia au katika balaa ambalo Mwenyezi Mungu amewajaribu waja wake? Je, Mtume alileta kunuti? Na kama leo watu leo wakileta kunuti na kuweka magonjwa ambayo yako hivi, ni bid'a. Ndio nataka Sheikh wangu, please ututengenezee sauti iliyokuwa njema, unitumie hapa kisha nizagaze. Mashallah, barakallahu fik.
Hiyo ni sauti ya imamu wangu mpendwa Mas'ud, Allah muhifadhi, kama mlivyomsikia, na zipo nyingi sauti ninazo hapa, nikiziweka tutakuwa tumerefusha bila faida, bila faida kubwa, lakini tufupize audio fupi. Je, tunasema vipi? Hadi maimamu zangu wengine wananipigia wanasema sisi hatufanyi, sisi hatuombi hiyo kunuti. Wengine wanaambia tutaomba, manake inakuwa kama upinzani. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Jibu ni kwamba kwanza haya masala kama jinsi yameleta mgogoro huko nyumbani, ndivyo hata ukifungua vitabu vya ilmu utakutana na mgogoro, na la muhimu tu tufate haki ambapo imewasha taa lake. Katika madhehebu ya Shafi'i wao wanaona kwamba inajuzu kuomba kunuti pakija magonjwa ya kuambukia. Wana dalili zao takriban, tunaweza tukazigawa kwenye vipengele viwili. Dalili za kwanza ni dalili za kiakili mahadh, yani akili ambayo wanaitumia akili pekee. Wanasema ikiwa kwamba mtu akiumwa ugonjwa wowote au mtu akitokewa na musiba wowote duniani huwa anakimbilia kuomba dua Allah amkinge. Vipi huyu ugonjwa ambao umesibu watu kwa pamoja, Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Dalili zao ni za kiakili sana. Wanasema kwamba ipo hadithi inaonyesha kama mafakiri wataingia peponi mapema kabla ya matajiri kwa miaka mingi. Inaonekana kwamba ufakiri ni sababu ya mtu kuingia peponi. Mbona tunamsikia Mtume anajikinga na ufakiri, anasema Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqri wa a'udhu bika min adhabi al-qabr. E Allah, nikinge na ukafiri na ufakiri na adhabu ya kaburi. Ikiwa kama ufakiri unasababisha mtu kuingia peponi, ni kwa nini sasa Mtume aliomba Allah mkinge na ufakiri? Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo si mazuri, mtu anaruhusiwa kuomba dua Allah amkinge nayo, yakiwemo haya magonjwa ya corona. Hiyo ni dalili yao ya aina ya kwanza. Dalili yao ya aina ya pili, wanasema kwamba zipo dua ambazo zimesikika na zimepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba Allah amkinge na maradhi ya kuambukia. Miongoni mwazo dalili hizo ipo katika Sunani Abi Daudi, hadithi mashuhur. Mtume alikuwa anapenda kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal-judham wal-junun wa min sayyi al-asqam. E Allah, nakuomba unikinge na mbaranga na pia unikinge na ukoma na unikinge na uenda wazimu na unikinge na magonjwa yengine yoyote. Wanasema ikiwa imejuzu kuomba dua hii mtu kivyake pekee, kwa nini tusiombe kwa pamoja kwa jamii kwenye swala yetu ya faradhi ili iitikiwe? Pia ipo hadithi inaonyesha kwamba homa kuwa ni mfuke wa motoni, mfuke wa Jahannam, na ni tahara. Homa inamtaharisha mtu na madhambi, inavuta madhambi.
Lakini si katika busara mtu amuombe Allah dua, e Allah nipe homa, bali ipo dua Mtume aliweka, ukimwombea mtu anaumwa homa au anaumwa ugonjwa wowote, unasema la ba's tahur insha Allah. Hauna tatizo lolote, Allah atakutoharisha, utapona insha Allah. Hapa tunaona Mtume swalla salam anatuelekeza kuomba dua magonjwa yatoke. Ikiwa kama Mtume alituelekeza tuombe dua magonjwa yatoke, kwa nini tusikae kwenye swala tukaomba kunuti Allah tuondoeshe haya magonjwa? Hiyo ni dalili yao ya aina ya pili, tunaweza tukaishindikiza. Wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatikana kwenye baadhi ya hadithi nyingi alikuwa akiomba dua pindi Waislamu wanauliwa, majeshi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wake, qurra, wasomi wake wazuri 70 aliwatuma sehemu wakauliwa, Mtume akaomba dua mwezi mzima. Kwa nini tusiombi na sisi kwa hili janga ambalo linaua, halihurumii mtoto wala mkubwa, mzee ndo sisemi, linaangamiza na vijana pia linawachukua? Kwa nini tusiombe dua ya kunuti? Hiyo ni rai ya Shafiia na ni rai ya baadhi ya ulama. Rai ya madhehebu ya Hanabila, wao wanaona kwamba haifai kuomba dua ili Allah akuondolesheni magonjwa ambayo ni ya kuambukia. Kwa kweli almunsif, mwadilifu, akichunguza dalili za aina ya pili atakutana ni dalili zimeingia sana kwenye pointi, zimegusa pointi kuliko dalili za mwanzo. Dalili za mwanzo zilikuwa zimegusagusa pembeni pembeni, zinajaribiwa kuingizwa, lakini dalili hizi za kundi la pili ziko kwenye pointi moja kwa moja, na zenyewe tunaweza tukazigawa vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni dalili za pamoja zinaonyesha kwamba ugonjwa wa kuambukia ambayo ni taun na korona inaweza ikaingia katika ugonjwa huyo. Pia hata ulama walichukua kolera wakaiweka kwamba inaingia kwenye taun. Mtume swalla salam alionyesha kama huyo ugonjwa ni rehma na ni shahada kwa Waislamu. Kwa nini uombe dua ya kukinga na shahada? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi sahihi, hadithi Anas bin Malik alipokea Imam al-Bukhari, at-ta'unu shahadatun likulli muslimin, eti taun, ugonjwa wa kuambukia huyo ni shahada kwa kila mwaminifu. Na hadithi nyingine ya kuonyesha kwamba taun haikuwa tu ule wakati wa Umar ibn Khattab, na inasemekana kwamba iliwahi kutokea hata wakati wa Yusha ibn Nun, ule ambaye alikuwa ni kijana pamoja na Musa, kijana wa Mtume Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam, walipoenda kumtafuta Al-Khadr, umetokea ugonjwa huyu, na bali hadithi inaonyesha kama ugonjwa utaendelea, huyu utaendelea na huu wa leo wa kwetu, si maajabu ukawa ni katika taun. Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema nimemuuliza Mtume kuhusu at-taun, ugonjwa wa kuambukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, annahu kana adhaban yab'athuhu Allahu ala man yasha. Taun, yani ugonjwa wa kuambukia, ni magonjwa ambayo Allah tabaraka taala huyatuma kwa yule anayemtaka. Yani manake Allah tabaraka taala ataendelea na utuma, fayajaluhu Allahu rahmatan lilmu'minin, lakini wale ambao watasibiwa na ugonjwa huu katika waaminifu inakuwa ni huruma kwao. Falaisa min abdin yaqa'u at-ta'un, mja yoyote ambayo tauni itatokea, yani ugonjwa kama huyo kuambukia, fayamkuthu fi baladihi sabiran, akabaki kwenye kijiji chake amesubiria, ya'lamu annahu lan yusibahu illa ma kataba Allahu lahu, akifahamu kwamba hatosibiwa isipokuwa na lile ambalo Allah alimwandikia, illa kana lahu mithlu ajri shahidi, isipokuwa ukifa na ugonjwa huyo ukasubiria ukakuua ugonjwa huo, utakuwa wewe umepata ujira wa shahidi. Kaandika hiyo al-Imamu al-Bukhari kwenye sahihi yake. Imamu al-Albani rahimahullah kwenye kitabu chake Ahkamul Janaiz alileta hadithi nyingi za kuonesha umuhimu wa mtu kufa shahidi, mpaka kaleta deba ya mashahidi na wenye kufa na ugonjwa wa corona na taun siku ya Kiyama. Akaleta deba watu watafanya siku ya Kiyama mbele ya Mungu, deba mashahidi waliofiliwa vitani na watu walikufa na ugonjwa wa taun, ugonjwa wa corona, wa Kiislamu, Waislamu watafanya deba mbele ya Mungu. Isikie deba gisi itakavyokuwa kwa uchache. Yati shuhadau walmutawaffuna bitaun, watakuja mashahidi na wale ambao wamekufa kwa ugonjwa wa corona, ugonjwa wa taun. Fayaqulu ashabu taun, wale walikufa na ugonjwa wa taun watasema nahnu shuhada, Na sisi ni mashahidi. Fayuqal undhuru fa in kanat jirahuhum kajirahi shuhada, Allah atasema au itasema watazameni kama wako na vidonda. Je, wana vidonda kama vya mashahidi waliofilia vitani kwa mapanga na marisasi? Pia hakikisheni, je, vidonda vyao hivyo vinatoka damu ambazo zinanukilia rehe ya miski? Watawatazama, watakutana, naam, wana vidonda vinatoka damu inanukilia rehe ya misk, basi hao wataingia peponi, watasameheka. Pia Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathul Bari akaandika dalili nyingi za watu ambao watakufa ni mashahidi, takriban 20, yani sampuli za watu wanakufa ni mashahidi 20. Akaweka mtu mwenye kufa na ugonjwa wa taun, mtu mwenye kufa na ugonjwa wa tumbo. Hiyo ni dalili ya sampuli ya kwanza, japo haiko kwenye pointi moja kwa moja, lakini hii dalili ya sampuli ya pili ndo inamaliza yote. Wakati wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ugonjwa wa taun wa kuambukia umetokea huko Sham, ulikuwa unatambulika kwa jina la Amwas. Walikuwepo maswahaba wote wakubwa wakubwa kipindi hicho, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Abdurrahman bin Auf, Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Sa'd ibn Abi Waqqas, Az-Zubair ibn Awwam. Walikuwepo bali maswahaba ambao walikuwa ni mafukaha wenye fatwa, kina Ibn Abbas, kina Ibn Mas'ud, kina Ibn Umar na wengineo wengi. Bali ugonjwa huo uliwaua watu wema wacha Mungu. Ni kama hii corona tusikie limeua mashehe wakubwa, imemuua Abu Ubaida. Tauni hiyo ilimuua Abu Ubaida, sahaba ambaye Umar ametamani akifa Abu Ubaida angaliki hai ampe uongozi, yeye ndio atawale dola ya Kiislamu baada ya Umar bin Khattab, lakini maswahaba hawakuomba kunuti. Ukimfungua al-Imamu Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye Sharh al-Mumti' ala Zad al-Mustaqni' kwenye mujallad wa 4 karatasi ya 43 anasema baada ya kunukulu kisa cha Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu na taun Amwas, akasema wa hadha an-naw'u min al-waba idha nazala bil muslimin faqad ikhtalafa al-ulama'u rahimahumullah hal yud'a bi raf'ihi am la. Huyu ugonjwa Waislamu wametofautiana. Je, utakapotokea inaruhusiwa watu waombe dua uondoke au hapana? Faqala ba'dhu ulama, baadhi ya ulama wanasema innahu yud'a bi raf'ihi, inakubalika kuomba, li'annahu nazilatun min nawazili ad-dahr, kwa sababu ni tokeo katika matokeo ya ulimwenguni ya mwaka. Wa ayu shay'in a'zamu min an yufni hadha alwaba, min an yufni hadha alwaba ummata Muhammadin. Kuna janga libaya kama ugonjwa wa kuja kuwamaliza ummati wa Muhammad. Wala maljaa linnasi illa ila Allah azza wa jalla, na watu hawana nafasi ya kukimbilia isipokuwa kwa Allah. Fayaduuna Allah wa yasalunahu raf'ah. Kwa hiyo ni inapaswa watu waikae kwenye swala zao wamwombe Allah awaondolee. Waqala ba'dhu ulama, na baadhi ya ulama wanasema la yud'a biraf'ihi, haifai kuomba dua Allah kuondosha haya magonjwa. Wa la dhalika, wakatoa dalili biannahu shahada, kwa sababu ni shahada, unakufa kwa shahidi. Na Mtume swalla sallam amesema al-mat'un shahid, mtu atakayekufa na ugonjwa wa kuambukia ni shahidi, ugonjwa wa tauni wa corona ni shahidi. Qalu wala yanbaghi an naqnuta min ajli raf'i shay'in yakunu sababan lana fi shahada, haifai watu kuomba kunuti kuondoa kitu ambacho ni kufa mashahidi, bal nusallimu al-amra ila Allah, tumwachie mambo Allah. Wa idha shaa Allah, Allah kitaka, waqtadat hikmatuhu an yarfa'ahu, hikma zake Allah akaona acha ayaondoshe, rafaa, ataondosha. Wa illa abqah, na Allah hikma zake zikiona kwamba yabakie ili watu wafe mashahidi, Allah hubakiza. Waman faniya bihadha almarad fa innahu yamutu ala shahadati allati akhbara anha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na atakayekufa na magonjwa hayo ya kuambukia, basi huyo anakuwa amekufa kwa shahada ambayo Allah tabaraka taala alimwaidia na alimwandikia, basi anakufa ni shahidi huyo. Naam, Imamu Ibn Uthaymeen rahimahullah sehemu nyingine akarajihisha kwamba anaona kwamba kunuti isiombwi. Ukimfungua Sheikh Muhammad al-Mukhtar Shanqit, Allah muhifadhi, kwenye Sharh Zad al-Mustaqni', ye alipaa zaidi akazungumza haya maneno yafuatayo.
Kwenye mujallad wa 5 karatasi ya 53. Baada ya kuzungumzia tauni anasema wayaqulu ba'dhu ulama, wanasema baadhi ya ulama, innahu almaradu almarufu alyawm bilkulira fatutabar hiya taun. Anasema kwamba hata kolera inaingia katika taun. Waman mata biha fa inna hadha almauta yu'tabar shahada, na atakayekufa na kolera huyo anashikiliwa kwamba amekufa ni shahidi. Wa fil hadithi sahih an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala fi at-ta'un, katika hadithi sahihi mtume anasema kuhusu taun, innahu rahmatun bil mu'min, hakika taun, ugonjwa wa kuambukia, kolera, tauni, sijui korona, ni huruma kwa mwaminifu, wa nikmatun ala alkafir, na ni adhabu kwa kafiri. Fa idha intashara baina almuslimin fa innahu rahmatun yuridu Allahu an yarhama biha ibadahu almuslimin. Kwa hiyo huyu ugonjwa utakaposhamiri kwa Waislamu, basi inakuwa ni huruma, Allah anataka kuwa hurumia Waislamu. Idha intashara baina alkafirin fayu'tabar ajilu nikmatin ajalaha Allahu lahum fi dunya qabla al-akhirah, na ukizagaa kwa makafiri inakuwa kama ni hasira ya Allah amewaharakisha hapa duniani. Wala yushra idha nazala hadha almarad an yud'a au yuqnat, anasema kwamba si katika sheria magonjwa haya yakizagaa kuomba dua wala kupiga kunuti. Qalu, wanaendelea wanasema ulama, lima fihi min ma'na rahma, kwa sababu pako huruma. Wa lianna sahabata ridwanullahi alayhim tu'inu kama fi ta'un Amwas fi ahdi amir almu'minin wa thani alkhulafa'i ar-rashidin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa anhum ajma'in falam yaqnut radiyallahu anhu. Eti kwa sababu huyu ugonjwa uliwahi kutokea kwa maswahaba kwa wakati wa Umar, amiri wa Waislam na wa pili katika makhalifa wa khalifa walioongoka, hakuomba kunuti. Walam yasalu Allah rafa, wala kumomba Allah urufaishe. Walidhalika qalu, ndio maana wakasema la yushra fi hadha an yud'a bi raf'i albala, si katika sheria kuomba dua huyu ugonjwa uondolewe na Allah tabaraka taala. Kwa hiyo mwisho tu tunaona kwamba rai ya kusema kwamba isipigwe kunuti ndio rai ina nguvu, lakini tunawaomba Waislamu wasilumbani, misikiti silumbani, watu ambao wataomba sawa na watu wataona wasiombi sawa. Naam, pasilumbani tena. Mjue kwamba ni kiongozi wa Islam ndio alitoa amri, na kiongozi wa Islamu akitoa amri inabidi aheshimike, sio sehemu sasa ya kutafuta malumbano. Naam, na bila shaka kunuti ya tokeo lolote kiongozi ndio anastahili kuamrisha. Ikiwa kwamba watu watajichukulia tu wakaanza kuomba dua, kiongozi hajaamrisha, hiyo inakuwa ni makosa, ni makosa. Kiongozi kila siku ndio awe anaamrisha kunuti iombwe. Nadhani kwamba kiongozi wetu wa Islam tunamzania kheri na jopo lake likubwa la maulama, nadhani kwamba wanaweza wakawafikishia hii audio yangu, wakachekecha tena wakachakachua tena masala upya, wakatazama, huenda Mungu akaleta kheri, wakakenaika kutoa tena amri nyingine kunuti isiombwe. Lakini ikiwa kama kiongozi ataona ye rai yake ni kuomba, basi pasiwi malumbano. Misikiti yote ambayo ataamrisha ifanye hivyo, na kama kiongozi ataacha fursa yenye wenye wataona kama hawataomba wanaweza wakaacha, ni ruhusa waache, ndio vyema na ndio kauli as-sahih. Lipo swali.